Kesi wenyewe. Jirani yako amemlawiti mtoto, lakini anakuja na kulebulebu, unakubali. Unaharibu kizazi kizima, unaharibu usiri. Huo usiri ndio uliotufikisha hapa sisi. Huo usiri ndio uliotufikisha sisi hapa. Ndugu anakuja ndani, wamesema wenzangu waliotangulia. Mgeni amekuja, unamwambia lala na mjomba wako, lala na babu yako. Sasa hivi haipo hiyo tena. Unamwambia lala na mabinti zako, kumbe yule aliyekuja ana elimu nyingine, anakuja kufanya vitendo vichafu na binti yako. Lakini wakina mama tutenge muda. Mtoto wako wa kike kaa naye, awe shoga yako, atakwambia usiri wako. Lakini wakina mama mna matusi makubwa kwa watoto wa kike, anaogopa kukwambia siri yake. Na mpaka sasa hakuna wakina mama anayejua mtoto wake amevunja ungo lini. Uongo kweli? Anaambiwa na wenzie shuleni, kwa hiyo anashirikishwa na hayo mambo mengine. Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu, amesema kwa uchungu, amesema tamko zito kwamba tumuunge mkono, tukemee jambo hili. Lakini Mheshimiwa Mufti ndio wa kwanza kukemea. Dini ya Kiislamu ina maadili, ina maadili makubwa, lakini ndio wa kwanza kuvunja maadili. Uongo kweli? Kina mama, naomba tusikilizane. Maandazi yapo, juisi ipo. Haya ni ya kwetu. Wamesema wenzangu waliotangulia, ni jambo linasikitisha sana. Mama unamkwepa mtoto wa kiume. Watoto wa kiume nao wanalawitiwa. Nani anapata muda wa kumchunguza mtoto wa kiume? Nani mama zangu? Huyo atamchunguza baba. Baba hana muda. Baba hawezi kumchunguza mtoto hata kama ni wa kiume, hawezi. Lakini mama unajua mwenendo wake. Mama ndio mlezi wa familia. Lakini niwaombe sana mama zangu, wapekueni watoto. Tulikuwa tunategemea shule, akienda shule kuna amani, nako siku hizi hakuna amani. Uongo? Hamuoni kwenye mitandao walimu wanawachezea watoto? Jamani, tuogope. Sasa hivi tumetoka kwenye maadili ya Mwenyezi Mungu, hata watoto kwenda madrasa tunawazuia. Madrasa zimekufa, madrasa hazipo. Kule kuna mafunzo ya uoga, hofu ya Mungu ipo. Mtoto ataipata akiwa mdogo. Lakini niwaombe sana mama zangu. Pia namshukuru Mheshimiwa Dr. Batilda Burian, mkuu wa mkoa. NGO iliyotajwa Igunga ameshazifungia. Muwe na amani, mkuu wa mkoa anafanya kazi kubwa kona kwa kona, na ameunda kamati kubwa kwa mkoa huu inazunguka. Idadi tuliyopewa kwamba kuna watoto wameharibika ni wengi. Wameharibika watoto wa kike, wameharibika watoto wa kiume, na hasa watoto wa kiume. Hata mjini hapa wapo, mnawaona tembea yao, lakini ni mtoto wako wa jirani, huwezi kumsema, huwezi kwenda kumtolea taarifa, manake hiyo nayo ni kesi. Una mtoto amesuka nywele wa kiume, maana yake nini? Ndio hiyo hali ilivyo, na ni rafiki mtoto wako. Jamani, waombe wakina mama tuwe macho na hili, lakini pia tuwe wavumilivu wakina mama kwenye ndoa zetu. Kuvunjika kwa ndoa nako kunachangia. Umegorofishwa kidogo, nipe talaka yangu naondoka, watoto namwachia mwanaume. Wazee wetu wasingetufikisha hapa kama wangekuwa na hasira hizo. Uvumilivu ndani ya ndoa ni muhimu sana. Lakini wakina bibi mnaopokea watoto kuwalea wajukuu, amesema afande hapo, mnawalea wajukuu ambao hawana maadili, unamuogopa kumsema huyu naye bwana, nakwambia nazoa tayari hapo umemwacha, kizazi kinapotea. Kwa hiyo kama huna uwezo wa kulea mjukuu, acha, usimpokee. Lakini kubwa ambalo mimi naliomba kuanzia sasa, mama zangu, tumtii Mwenyezi Mungu, tufate maandiko yake, tufuate nyendo za kweli ambazo zitatupeleka peponi. Watoto warudi madrasa.
Watoto wajue elimu ya dunia na ahera, ndio tutakakoongoka. Lakini jingine, nimepokea risala, manake muda wangu ni dakika 5. Nimepokea risala, nimeielewa, lakini ni ya ghafla. Sasa hivi hata nikisema nipitishe bakuli, lakini nimeipokea, nitaifanyia kazi. Na majibu shehe wangu, kama ulivyosema shehe Zaidi, nitahakikisha na washirikisha wenzangu ili angalau tuwe na usafiri wa kufika vijijini kutangaza hii elimu, lakini pia na kutangaza makatazo ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hawa wahalifu wameshafika vijijini, wanakopesha pesa, wanatoa pesa. Msiogope kuja hata ofisi ya chama kutoa tatizo. CCM mkoa, wilaya, hata kwenye kata, toeni taarifa kwamba kuna hawa watu tusiowajua wamefika kwenye maeneo yetu. Lakini jingine, kama alivyosema Sheikh Zaidi kwamba jamani, tujitahidi kutoa sadaka. Hii kazi ya kuchangisha gari ya BAKWATA ni ya Waislamu wote. Waislamu wote lazima tujitokeze tuchangie, kwa sababu hata tukichangia ukarabati wa gari kuna mafuta, nani atatoa? Kwa hiyo ndugu zangu, nilikuwa nawaomba kwa haya machache, tumtumie sana mkuu wa mkoa, hana shida, nenda kwake masaa 24 na atawapokea na atawasikiliza. Kama unaona aibu kwenda kwenye dawati la polisi, hebu njoo hata kwangu ninong'oneze. Njoo kwangu, mimi si mwanamke mwenzio. Sasa kama ni mwanamke mwenzio, njoo nyumbani kwangu, eleza matatizo yaliyoko kwenye mtaa wako au anayokufanyia mwanaume, kwa sababu hata wanaume nao ndoa zinavunjika kwa kuwataka wanawake kuwageuza. Uongo? Wapo anataka kufanya nje ya maumbile ya Mwenyezi Mungu, vinginevyo anamuacha, anakwenda nyumba ndogo, anaenda kukidhi mahitaji yake kule. Kwa hiyo hilo nalo jamani, mimi nawakaribisha. La mwisho kabisa ni waombe wakina mama wenzangu wa Kiislamu, kokote mnakokwenda, tuombe wale watoto wanaopata ujauzito ambao wanakataliwa, hebu waniletee hao watoto wachanga nyumbani kwangu, wasiwatupe. Anazaa alafu anatupa jalalani, ni dhambi. Hebu walete, alafu mimi nitajua mahali pa kuwapeleka. Mimi ndio mwenyekiti wa wanawake mkoa mzima, maana yake wilaya zote. Inasikitisha. Naomba matatizo yote mliokuwa nayo mniletee, mimi nitajua mahali pa kuyafikisha. Kwa hiyo niwaombe sana mama zangu, naye mwenyekiti wangu wa wilaya yuko hapa, katibu msaidizi wa mkoa yuko hapa. Haya yote ninayoagiza yatafuatiliwa. Niwaombe sana, niwatakie kila la heri, niwatakie Ramadhani njema. Na mimi namshukuru mkurugenzi, katibu ni nani, kaimu meneja wa benki ya CRDB. Huyu kijana kwa kweli mfateni. Mfateni CRDB, mtanufaika kuliko huko mnakokimbilia blaki. Kila dakika matiti nje kurejesha, lakini pale hayana shida. Na wale waliokopa mikopo ya halmashauri ambao wamepewa haina riba, kuanzia sasa tunawafuatilia nyumba kwa nyumba, kona kwa kona, tunaomba marejesho ya halmashauri yarudishwe, alafu na wenzenu wakope zaidi. Hata kama umetoroka, tunakufata kwa mwenyekiti wa mtaa, tunaomba marejesho ya halmashauri ile 10% ya vijana na vijana na wanawake na walemavu. Kama mpo hapa mkawatangazie. Na wengine nawafahamu wako hapa. Uongo kweli? Wapo, niwataje?